Mlango wa 8 mstari kuanzia mstari wa 23. Bwana Yesu kaso. Nataka kuongea habari za Yesu. Yesu hutuliza dhoruba. Bwana Yesu kaso. Haijalishi ni dhoruba gani unayopitia, anatuliza anapopita. Nasikia habari njema, mtumishi wa Mungu mahali anapita, dhoruba zinaondolewa haraka haraka. Bwana kaso 2025 ni yetu akirifu. Bwana Yesu kaso. Yangu peke yangu, ni yetu sote. Kwa sababu kama umenotice leo kuna neema tofauti Kama umenotice leo kuna neema kuna uvivio tofauti, si kweli?
sana sana. tofauti, Kweli.
Tuendelee nao hii. Naamini ya kwamba tumebadilika sana. Mungu ametubeba.
Yes.
Na hajabatisha. Bwana atanisaidia kusoma. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale 27 Wale watu wakaamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo za baharini zinamtii? Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu wa namna gani? Huyu alikuwa ni nani? Ni Yesu. Ni Yesu alipokuwa chomboni. Sisi tuko chomboni mwa Yesu. Bwana asifiwe. Alipokuwa akiwa chomboni, alikuwa chomboni pamoja na wanafunzi wake. Alipanda chomboni pamoja na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanda chomboni, si mnajua baharini, chombo kikaanza kutembea. Kufika katikati, mambo yanaharibika, mawimbi yanapiga paka kiwa baharini, unaona maji inaamka paka chombo kinafinika. Yesu naye imani aliyokuwa naye kubwa, nimesikia mtu mwingine akisema, mtumishi, ni imani gani aliyokuwa naye kubwa? Bwana asifiwe. Na wakati huu mwingi alikuwa akiniambia, tulia, Mungu atatenda na anatenda. So Yesu kwa sababu alikuwa na imani kubwa, walipoingia chomboni, Yesu yeye alilala usingizi mwingi. Bwana asifiwe. Alipolala, chombo kilipoanza kuzama, wanafunzi wakawa wanashindwa watafanya nini. Labda wengine walipiga nduru. Naona vile gari inataka kuanguka, wengine wanapigaga nduru. Labda walifanya venye walifanya, ni Mungu anajua, sisi hatukuwa hapo. Bwana asifiwe. Hapo sasa wakaanza kuulizana, badala ya kuomba na kumwita Yesu, wakaingiwa na uoga. Bwana Yesu kaso. Walipoingiwa na uoga, wakasema, ai, wakaanza kumtafuta tena Yesu. Tulikuwa na Yesu yuko wapi? Wakampata ndio yule amelala. Wakamwamsha, wakamwambia, Bwana, meli inazama. Bwana Yesu kaso. Yesu akawaambia nini? Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi imani haba? Bwana Yesu kaso. Yesu akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Nataka nikwambie jioni ya leo, leo deliverance ya kwanza, usikuwe na uoga. Watu waliokuzunguka wakikukosesha amani, wakikupunguza imani yako, hivi leo wataondoka. Hivi leo haya maombi yatatulia. Watoto wako uliosumbuka nao mwaka 2024 watabadilishwa na Mungu mwenyewe. Na Mungu ametenda mfano. Mimi nilikuwa na neno lingine, nikifikia kwa matatu, nikifika matatu ndio nimepewa hili neno. Kwa nimetulia. Bwana asifiwe. Hata nimeanza kuliangalia hapa nikiwa madhabahuni. Bwana Yesu Kristo. Na tumeona yule kijana amesimama hapa. Mungu anakuwa na mambo makubwa. Mungu Amemtendea. Si atatendea watoto wetu jamani? Wamama analia. Wamama analia. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anapenda haribikiwe na watoto wake jamani. Wanalia kwa ajili ya nyumba zao. Wanalia kwa ajili ya watoto wao. Wanalia kwa ajili ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wababa, Mungu alitupatia watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yametusumbua. Mungu akutupatia mimi ya kusumbuliwa na magonjwa. Mungu yetu ni hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. So tusiogope, tumuite Yesu na tuongeze nini? Imani. Hawa walikuwa na imani haba, uoga na imani kawani ha. Nataka kukwambia anza sasa hivi kuongeza nini? Ongeza imani dada. Ongeza imani ndugu yangu. Ongeza imani kijana. Mungu atatenda makubwa. Ongeza imani wa hudumu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ametubeba mikononi mwake. Hatutaibika. Bwana asifiwe. Ametubeba mikononi mwake. Tutakuwa salama. Hivi leo kuna kitu kitafanyika katika nyumba yetu, nyumba zetu. Bwana asifiwe. Kwa watoto wetu. Tumesikia macho Mungu ameanza kutenda. Asante dada Skola. Mungu ameanza kutenda. Tumelia kama mama. Bwana asifiwe. Hivi leo najua kwamba tutatoka lango. Hatutoki, mimi sitoki. Najua Mungu amenitendea. Naweza kusikia ushuhuda nikaona Bwana ametenda. Na alianza kumtendea nikiwa Voi Monday. Bwana asifiwe sana. So yaliyosalia atakamilisha. Kwako atatenda. Ataondoa hizo dhoruba. Haijalishi zimekaa miaka mingapi. Bwana asifiwe. Miaka 100 kwa Mungu ni siku moja. Leo Bwana atamaliza hizo hali. Yesu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika wapi? Walikuwa waoga. Bwana Yesu kasi. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Yesu alipoamka kwa sauti alikemea hizo pepo baharini na kila kitu kikanyamaza na kukawa shwari. Walishangaa, wanafunzi walishangaa, wakaanza kumwangalia, huyu mtu ni wa mtu wa namna gani? Bwana asifiwe. Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Ndio saa zingine huwa ninakaa nikitulia pale Voi, sioni safari ikiwa ndefu. Bwana asifiwe. Naangalia huyu mtumishi nasema, najiuliza huyu mtumishi ni wa namna gani? Anapotamka jambo huwa linatendeka. Hata kabla hajaomba huwa linatendeka. Si ni kweli kanisa? Bwana asifiwe. Si ni kweli kijana? Ama nasema uongo? Anapotamka mambo yanafanyika. Sasa hii naona mambo baraka baraka kubwa kubwa. Usidanganywe na mtu, usisikize Mungu. Msisikize mwanadamu, msikize Mungu. Bwana asifiwe. Msikize mtumishi wako. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu kinatakikana tufanye, tuongeze imani na tukuwe na wokovu wa kamili. Kusekeka na kinyongo na mtungi. Bwana Yesu kaso. Kusekeka na ila kushingina mtungi. Bwana Yesu kaso. Usikuwe wa wasiwasi, uko na Mungu amekubeba. Kwani ukibebwa na Mungu ni nani zaidi? Mwanadamu si zaidi Bwana. Bwana kaso. Yesu ni zaidi ya yote. Bwana asifiwe. Na tuko mahali pa sawa. Tunabebwa kweli kweli. Tunabebwa kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Nasema tumebebwa kweli kweli. Au hujabebwa kweli wewe? Hata asubuhi nimechelewa. Nikitoka naona gari ndio hilo linatokomea la kwanza. Kijana mmoja ananiambia, mama kocha nifukuzie gari, ananibeba. Ninalifuata mara moja nimeingia. Si nilikuwa ninabebwa na Mungu. Asante. Tukakutana na dada yangu huyo, tukaja pamoja. Hatukuchelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Usijutie. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Wakati ni sasa.
Upendo. Watu waliokuwa na upendo kwa tofauti. Bwana asifiwe. So mimi nikiona ile kanisa Reverend upendo aliyepewa na Mungu. Yaani hajali huko kwa baba, hata useme huko kwa baba, ndio ujalii. Bwana kazo. Bwana ujesu lako baba. Anakukumbatia kifuani mwake. Na huyu akikupenda amekupenda kabisa. Hii ni jua. Na hata siku moja unajua mimi nakaga kama Yesu. Utanisamehe, Bwana asifiwe. Saa zingine mtumishi wa Mungu huuliza maswali. Namuuliza, lakini mtumishi, mimi huenda nasema nafsi yangu, huenda nikashuka, nikaona safari ni ndefu na nitafika Kiriro, lakini nikamuuliza, wewe unakaje, unatembeaje mtumishi? Miguu inainuliwa, ninaona wepesi, ninaona safari kama hapa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kucheka kuna wadaka kwenye hata siomba, hata saa zingine huwa naanza kucheka. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, jioni njema, tuko chomboni pamoja na nani? Bahari imevuma, matatizo ni mengi tuliyokumbatana nayo mwaka jana. Leo deliverance ya kwanza, hizo zote zinaondoka. Tutakaa mikononi kwa Bwana salama. Tutabarikiwa na watoto wetu. Vijana wetu watakuwa ni watoto wa falme. Bwana asifiwe. Hawa vijana watakuwa ni wafalme, watatubeba na magari, hatutasumbuka. Bwana asifiwe. Tukiwa mahali hapa madhabahuni haya, naona gari, naona mabasi. Bwana asifiwe sana. Hatutasumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma unayofanya ifanye kwa moyo, usitatizike. Kuna taji. Usikikaliwa ni mtu njikula mashetani yako. Bwana asifiwe. Ishikilie, ishikilie. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia, uimbaji shikilia, mpigaji vyombo shikilia, mwimbaji shikilia. Bwana asifiwe. Kile unachofanya shikilia, mhubiri shikilia, wazee shikilia. Bwana asifiwe. Usiogope. Bwana asifiwe. Kuna taji pale juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia sitaenda sana kwa ajili ya wakati. Nasema Yesu atatubeba mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ngapi tumebarikiwa? Tuliko pamoja. Haleluya. Tumeingia chomboni cha Yesu. Si tuko ndani ya chombo. Leo hivi tunabarikiwa. Leo dhoruba zinanyamazisha. Magonjwa yananyamazisha maisha. Kila hali zinanyamazisha. Watoto wetu kila hali zinanyamazishwa. Hakuna pombe wala bangi. Huyu mtoto ameleta reference, kuna kazi. Leo naamini kwamba utaombea bangi zitaisha kwa watoto wetu. Wala pombe, wala miraa. Kwa nini nimetamka hapa madhabahuni? Reverend Mungu amekupa kibali leo. Hivyo vitu vinaisha. Waijalishwa kwamba ama hawako. Leo vinaisha. Bwana asifiwe. Tufika nyumbani. Naamini kwamba watoto wetu wamebadilika. Hawajabadilishwa na mtu except God. Mungu peke yake ndio amelileta kwa mtumishi kwa wakati unaofaa. Hivyo nataka kumshukuru Mungu. Mmebarikiwa. Marasimila ama mazamilo leo. Mna furaha. Cheka cheka, piga makofi nione. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanapenda wamama, napenda vijana, napenda nikiona watu wakiwa na furaha, napenda nikiona watu wakifanikiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inakuwa furaha yangu. Napenda wahudumu wanaposimama ni Mungu peke yake. Huo ndio furaha yangu. Maana Yesu anapenda sote twende mbinguni. Yesu anapenda sote tupate taji. So hapa tuna hiyo neema. Hiyo neema. Sema hapa kuna hiyo neema. Kwa hivyo hiyo neema tutaipokea saa hii hii na mpisha Reverend. Tumshangilie my dear mama.